Luka Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia pale aya ya kwanza hadi 13. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, ni mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami namwambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, na atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Na hili ndilo neno la Bwana.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tuko tena miguuni pako sisi wanao, na tunatamani sana kusikia wewe Bwana ukinena. Tufundishe, maana tumekuja ili tukasikie sauti yako. Neno lako litimize makusudi na maisha yetu akapate kuimarika, maana hayo ndiyo mapenzi yako. Saidie Bwana unyonge wetu ili tukaweze kuelewa mapenzi na makusudi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, we mwalimu wetu, kutufunza na kutuelekeza, kutuonya na kutukemea na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tumie Bwana niwe chombo na sauti yako unaponena, ili kunena kwangu na kutafakari kwa moyo wangu upate kibali machoni pako. Neno hili lisirudi bure, likatimiza makusudi ambayo ufalme umelituma kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo tunazungumzia kuhusu maombi, na the title is Lord, Teach Us How to Pray. Bwana tufundishe kuomba. Lord, teach us to pray. The main text ama kifungu kikuu cha maandiko ni Injili ya Luka 11 kuanzia aya ya kwanza kama tulivyosomewa hadi aya ile ya 13, lakini ukisoma unaweza ukaextend mpaka aya ya 14. Na the request ya wanafunzi kwa Yesu kwamba awafunze kuomba inakuja baada ya Yesu amemaliza maombi, na wanafunzi wake wanamfuata na wanamwambia, Bwana tufundishe kuomba. Naomba unisomee huo mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza kabisa.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja Mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali, kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Kwanza neno la Mungu lasema alikuwa mahali fulani, so hapo mahali hapakueleweka na hapakujulikana. La msingi ni kwamba Yesu alikuwa mahali akiomba. Alipokuwa katika hali ile ya kuomba, wanafunzi wakamfuata na akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana. Tufundishe kuomba. Maombi ndiyo uzima wa kanisa. Maombi ndiyo uhai wa kanisa. Maombi ndiyo uhai wa kila Mkristo. Na kanisa ambalo halizingatii maombi ni kanisa ambalo limekufa. Na Mkristo asiyeomba ni Mkristo aliyekufa. So kama natuwe hai in the spirit, lazima tuzingatie the discipline of prayer. Nakumbuka vyema sana wiki iliyopita tulisema ya kwamba ukitamani Mungu afungue macho ya rohoni uweze kuona, na ukitamani sana Mungu akuzungumzie wewe kama mtu binafsi, hakuna shortcut ya Mungu kunena na wewe isipokuwa kupitia kwa maombi. Unatamani sana presence ama uwepo wa Mungu katika maisha yako, na unatamani kila unakoenda ukauhisi utukufu wake, uwepo wake, nguvu zake. Hakuna njia nyingine isipokuwa kuomba. Posa Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Ningetamani ningekuwa na muda wa mrefu tungeliangalia na kuangalia maneno yaliyotumika katika sala ya Bwana kwa kina na kwa ukaribu sana, ili tukaweze kutumia sala hii. Ingawaje wana theolojia wanasema hii siyo sala ya Bwana, hii ni ombi la mfano ambalo Kristo anawapia wale waaminio na jinsi inavyowapasa kupangilia maombi yao, vile mtiririko wa maombi ya kila Kristo. But anasema kwamba the Lord's Prayer is found in John chapter number 17. That is where the Lord prays. But this is a model prayer the Lord Jesus Christ is giving us. Prayer in the Spirit. Prayer in the Spirit brings the kingdom of God into operation. Prayer in the Spirit. Ukitaka kuona ufalme wa Mungu uhusike katika maisha yako, omba katika Roho. The kingdom of God is brought into operation when the church and the saints pray in the Spirit. Kwa sababu gani? Prayer is about the kingdom of God. Prayer ni kwa ajili ya huo ufalme. Prayer ni kwa ajili ya Mungu. Maombi ni kwa sababu ya Mungu. Maombi ni kwa ajili ya huo ufalme, si kwa ajili yako. Prayer is because of the kingdom. When the saints pray in the Spirit, the kingdom of God begins to operate according to the purpose and the will of God. When we start praying and as we open up our hearts to pray, the kingdom of God begins to operate. Ufalme unaanza Hapo ndipo unakuta wakati watu wameomba katika roho, hapo ndipo unakuta kama kuna pepo inalipuka, kama kuna mtu huyu anajawa na roho, vipawa vinachipuka. Vipawa havichipuki mahali hakuna maombi. It's only during times of prayer in the spirit where gifts are manifest, where freedom comes, where healing is manifest. So wakati tunaomba katika roho, hapo ndipo kunakuwa na uhuru na Mungu anaanza kugusa. Palipo na weakness, the Lord touches. The Lord touches. Mahali kuna weakness, Mungu anagusa na anawapia watu nguvu. Where people are in the spirit praying. Swali tunapaswa kujiuliza ni je, tunapoomba tunaomba kwa roho? The challenge that we have is we memorize. We memorize prayer. Allow me to. And I'm not against the liturgy. This liturgy here is very good. Very good. It's very good. And I'm repeating that it is very good. What is the problem? The problem is anayeongoza ibada amekauka kiasi cha kwamba huyu mtu kwanza hakujitayarisha wiki yote, hakujitayarisha. Kwa hivyo akifika pale anaongoza ibada. Wacha niwapee mfano hapa kidogo. Sala ya kuomba, kuna sala hapa ya kuomba amani. Huyu mtu kwa sababu hakujitayarisha katika kuongoza ibada, yeye mwenyewe amedisconnect na huyu roho, kwa hivyo it is mechanical. Anakuja hapo sasa, tunasema sala ya amani inasemwa, sala zinasemwa na tunasoma sala, si kuomba sala. Kwa hivyo kama ni sala ya amani anaisoma, na unakuta huyu mtu anasema Mungu mwenye enzi. Samahani. Mungu mwenye, sasa I want to ask you, Mungu mwenye enzi amekaa dakika moja alafu anasema samahani, ndo anaendelea. Where is the flow of the spirit? So the problem is not the person who came up with the liturgy. The problem is the person leading the service. But any prayer inayofanywa katika roho hufanya ufalme wa Mungu kuhusika kutimiza makusudi yake. When we pray in the spirit. Na katika hali ya kusoma na kujiuliza maswali, kwa nini wanafunzi wakaona ni vyema wamuulize Yesu, tufundishe kuomba? Hebu nikuulize, unafikiria kwa mtazamo wako walikuwa hawaombi? Walikuwa hawaombi? Maana mara nyingi Yesu alionekana akienda kando pamoja na wanafunzi wake kuomba. Wale walikuwa Yesu akiomba na ameenda nao kuomba, walikuwa wameketi wanamsubiri. I want to assume, and this is an assumption, that they also used to pray. But why are they asking the Lord to teach them how to pray? One, waliangalia maisha ya Yesu Kristo ya maombi, wakavutiwa. They saw Jesus pray. Maana amesema kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake, sisi nasi tufundishe kuomba. Kwa hivyo walimuona Yesu akiomba na walimuona Yesu mwenyewe akiomba. Baba Yesu anasimama mbele zao kama mfano. Wanasema tunatamani hii life ya kwamba kila dakika uko mafichoni, kila dakika umeenda umepiga magoti mahali. How we desire this life. So teach us how to pray. Possibly they were not consistent. Hawakuwa na ule uzoefu wa maombi. Sometimes we pray, yes, but we are not consistent in our prayer. Maombi yetu hayako ya kufuatilia. Consistent nafikiri ni kufuatilia. Unaomba leo, Leo ni Sunday, utakumbuka wacha niende niombe Friday. Hapa ni kurarua chips na kuku, kujenga mwili na kuponda mali, maana kufa kwaja. So Ijumaa ukiwekwa kona, ndio unakumbuka kurudi mbele ya Mungu. Baba, wewe najua uponyaji, wewe najua nini. That kind of prayer God does not answer. God desires consistency. He desires consistency. Learning how to pray is an interesting thing for us today. Very interesting. And any Christian who desires prayer desires the presence of God throughout his or her life. Kama utatamani kuomba maisha yako yote, unatamani uwepo wa Mungu utembee na wewe. Utaketi mahali na utasikia walio na mapepo, uko moto, unachoma, unachoma. Si kwamba tumekemea mtu, lakini kwa sababu you live a life of prayer and therefore you attract the presence of God in your life. A life of prayer attracts the presence. Na kwa kila mahali utakapokuwa, wewe utakuwa ni moto moto tu, wewe ni moto moto, yaani unakanga tu moto. Unakaa moto. You live a life attracts that presence. So unapotamani kuomba kila wakati, unatamani uwepo wa Mungu utembee pamoja. Na palipo na uwepo wa Mungu kuna nini? Nimesema palipo na uwepo wa Mungu, hapo ndipo Mungu hunena. Hapo ndipo vipawa vya Mungu hujibu. Hapo ndipo uponyaji huwa dhahiri. Hapo ndipo ishara zinatendeka. Palipo na uwepo, where the presence of God is manifest, there is a lot of freedom. There is a lot of freedom. And we will only get our freedom wakati tumezama. Nilisema hapa, maombi yale ya kufanya ufalme wa Mungu uhusike si maombi ya dakika moja na si maombi ya kichoyo. Nafikiri hiki ndicho ambacho tunapaswa kukitafuta, kujifunza jinsi ya kuomba. Nimetangulia kusema kwamba mara nyingi we talk about prayer, we study prayer. Some of us in our home libraries tuko na vitabu about prayer, but do we pray? Kuna mtu akasema prayer is not a science. Prayer ni kitu ambacho huwezi funzwa mtiririko, ukitoka point 1 unaenda 2 uende 3. Prayer is a do it yourself exercise. You learn how to pray not by studying prayer but by praying. Amen. Unaweza kuwa na vitabu vingi sana vinavyozungumzia habari ya prayer. Healing prayer. I don't know how to pray. I have them. I love reading books. But those books in my shelf hazitakuwa na impact ya aina yoyote maishani mwangu if I don't pray myself. Kwa kila kitu unachokisoma lazima ukiweke katika matendo. Kwa hutasoma kuomba kwa sababu ya kusoma kitabu. Unajifunza kuomba kwa kuomba. Na usiombe kama fulani aombavyo. Omba kama vile unavyoweza kuomba. Hapo ndipo mwanzo wa kujifundisha kuomba. So you learn prayer by praying. And how many of us tumekuwa na tamanio hilo na Yesu atufundishe kuomba? It is important for us to ask the Lord to teach us how to pray. Hapa hakuna mjanja, sisi wote hapa tukianzia hapa mbele, hakuna ajuaye kuomba. Hakuna. Hapa hakuna mtu ambaye ni doctor wa maombi hapa. We don't have a doctor, somebody holding a PhD in prayer.
We are all learning every day, and we are being taught by the Spirit of God to pray. Read Romans 8:26. Usijipige kifua eti nimeomba pamewaka moto hapo. It is not about you. Una moto gani?
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Na hapo mbele anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Na kwa sababu hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Roho hutusaidia udhaifu wetu. Changamoto hapa inakuwa namna gani? Ushirika wako na Mungu na huyu Roho. Yupo? Roho yupo ndani yako, yupo. Maana yeye ndiye hutusaidia udhaifu wako. Maana hujui kuomba. Ndiposa mara nyingine unaenda katika maombi, umeanza maombi hivi inakata. All of a sudden inakata. Hata unaanza kushangaa, nilikuwa ninaomba vipi? Kwa sababu umeanza pasipo kumhusisha huyo Roho ambaye anapaswa kusaidia udhaifu wako wa maombi, aombe pamoja na wewe. Hapo mbele nasema Roho hutusaidia katika maombi, maana yeye huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Huyo Roho hataweza kuugua akiwa nje bwana. Roho haugui akiwa nje, anaugua akiwa ndani yako wewe unayeomba. Kwa hivyo inatupasa kama sisi na tuwe waombaji wazuri, huyu Roho Mtakatifu lazima awepo katikati yetu na awepo ndani yetu na ashiriki pamoja nasi kila wakati. Ndiposa ushirika na Roho Mtakatifu ni lazima kwa sisi kuomba inapotupasa. Hatuwezi. Naona nimesema hapa hakuna mjanja, hakuna awezaye hapa, sio mimi hapa nimefika, nimebobea katika maombi. You will be cheating yourself. Hakuna mjanja. Lakini nasema Roho huyu wa Mungu hutusaidia katika madhaifu yetu, maana hatujui jinsi inavyotupasa kuomba. Kwa hivyo kuomba ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na usipokuwa na huyo Roho Mtakatifu, utasoma maombi hapa, utazisoma sala, maana tunasema na tuseme sala ya Bwana. Kwa hivyo utasema sala ya Bwana, lakini hautakuwa unaomba inapokupasa. Maana Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Haleluya. Paulo akafika mahali akakutana na wanafunzi wamekusanyana kama hivi. Akawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Walimjibu akamwambia nini? Hata kusikia kwamba Roho Mtakatifu yupo hatujawahi kusikia. Paulo akaweka mikono juu yao, wakapokea Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Si ajabu my friend ya kwamba unatembea na huyu Roho huna ushirika na yeye, na ukitaka kuomba consistently na kutaka kuomba ile maombi inayopendeza Mungu, it is important to desire to partner with the Holy Spirit of God. He is the Spirit of truth and he is the one to teach us how to pray. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Why do you think Jesus prayed? Why do you think Jesus prayed? Because Jesus is God incarnate. Lakini kwa muhtasari, Yesu akiwa asili ya Mungu akauvaa Ubinadamu, kwa njia ya kuzaliwa na mwanadamu. Na katika asilia hiyo ya ubinadamu, mtu yeyote katika asili ya ubinadamu hawezi tegemea ubinadamu wake. Kwa hivyo Yesu anasimama zamuni kuomba kwa sababu yeye ni mwanadamu. Hilo ni jibu la pili. The incarnation consists of both deity or divinity and human nature. And therefore, from that human nature, it was very natural for Jesus Christ to pray. Number two is, Yesu aliomba awe mfano kwa wanaomfuata. He was to be an example to his followers. Alikuwa ni awe mfano kwa wale wanaomfuata. Kwa maombi yake Yesu Kristo yalikuwa ni yawe kielelezo kwa kila anayemcha, kwa kila anayemwamini, kwa kila anayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na kama maisha yake na maombi yake ni kielelezo, sisi je, tunaomba jinsi Yesu alivyoomba? Tunaomba? Do we pray? Do we pray? In fact, none of us here prays. Let me just provoke. None of us here prays. Because when we pray, it is about us. Lord, bless me. Lord, heal me. Lord, extend my territories. When we pray, it is about us. It is a prayer. The Lord prays and says, may your kingdom come. May your will be done on earth as it is in. May your kingdom come. So the priority of Jesus' prayer was for the kingdom of God to manifest. But what is our priority? Fungua milango iliyofungwa. Fungua, fungua, Baba fungua. Kilichochukuliwa na dai, na dai. It's our priority. I'm not saying he was to be an example. Yesu aliomba awe mfano. Namba tatu ni kwamba ule utatu utakatifu unaruhusu mawasiliano kati ya huo utatu wenyewe. Huo utatu mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, unaruhusu mawasiliano. Ndiposa Bwana Baba alipomtuma Mwana, Mwana alisema mimi ninaenda na namletea msaidizi wa kufanana na mimi, na huyu msaidizi atawakumbusha yale mambo niliyowaambia, kwa sababu atakuwa anayachukua kutoka kwa Baba atawaambia. Kwa hiyo there's a line of communication in between the Trinity. Briefly, how did Jesus pray? Look at the priority of Jesus. Yesu kwanza aliombea watu wengine. Jesus prayed for others. Write Matthew 19 verse 13, 14. And John 17, 9. Yesu aliombea watu. Wewe kuna siku gani uliombea watu? Uchoyo tutaacha safari hii.
Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako.
Anasema mimi nawaombea hao. Hawa ni kina nani? Wanafunzi. Anasema hawa uliowapa, ulionipa mimi ni wako. So Yesu anaombea wanafunzi wake. He was praying for them. When did you just set an aim? Just set an aim. Not praying for yourself, but only praying for the church of God. This is a challenge kwa huyu Kristo wa sasa. Yaani sisi tuko na mashida. Hata unaona kuombea watu wengine umepoteza na umepoteza. Jesus prayed for others. Anasema siombei ulimwengu, lakini nawaombea hawa ulionipa. Yesu alikuwa na nafasi hiyo, ndio inaitwa intercession. An intercessor is a person who does not pray for herself, is a person who prays for others. Because kazi ya Anaye intercede. To intercede is to stand at the gap. Wewe uko katikati ya Mungu na hawa wengine. Kwa hivyo wewe umebeba furushi la mashaka la watu. Na kazi yako ni kumwambia, kama vile watu waliposema wakati wa Petero amefungwa gerezani, Baba muokoe Petero, Baba muokoe Petero. Na yeye mwenyewe ana mashaka ni nani? Baba muokoe Petero. Mpaka malaika akatumwa, akaenda gerezani akafungua milango ya Petero. Hiyo ndio kazi ya muombezi. Kwa hivyo ujue huyo muombezi. We want to be intercessors ambao watasimama kwa sababu maombi yetu yatingize misingi ya wale waliofungwa. Why am I an intercessor? Because I stand to intercede. When you are standing to intercede, it is not about yourself. It is about the other person. And let me surprise you. When you stand to pray for others, the Lord takes care of your needs. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama kuombea wengine, Mungu anashughulika. Anashughulika na mambo ya kwako, anashughulika na haja zako, anashughulika na magonjwa yako, anashughulika maana umesimama for the kingdom business. The Lord loves this. Lakini sikia anasema, nipe, nipe, nipe. Sote katika ufalme wa Mungu tunang'ang'ania baraka. Mkono uliofungwa hauwezi kupokea chochote. Hauwezi. Can you let go what you already have for God to add something else on you? Let go. So Yesu aliombea watu. Na pia Yesu aliomba na watu. Number 2, Jesus prayed with others. Kwa hivyo Yesu hakuomba peke yake, alipe siku zote. Alikuwa na muda wa kuomba na wengine. That is why the writer to the Hebrews talks about fellowship, coming together to pray. But I want to give a caution here that praying together depends with the motives and attitude na wale watu unaoomba nao. Mnaomba pamoja na lengo gani? Si kila mtu unayeomba pamoja ana lengo katika yale maombi. Kwa hivyo ni vyema pia kuchagua ni nani unayemhusisha katika ushirika wa maombi. The point I'm bringing here, si kuombaomba tu na watu. Ni nani unayeomba naye? Some people are there just to drain you na kukumaliza nguvu. The purpose is negative. Bwana Yesu asifiwe. So si kila mtu ambaye, na nyinyi mnaopenda kwenda kwa waombezi, nasema si kila mtu anakuwekelea mkono. Kila anayekuja, kila anayekuja. Yesu pia alijifunza kuomba na pia alienda milimani. Yesu alikuwa akienda milimani. Alikuwa akienda milimani most of the time katika bustani akiomba. Sometimes among the wonders of nature, that is where we can also commune with God. Among the wonders of nature. Throughout the gospel, we read about Jesus praying. And therefore we can conclusively say prayer was his worldview and lifestyle. Prayer was his worldview and lifestyle. So prayer is not just a matter of speaking some appropriate statements or words or phrases to God. Unajua kuna watu ambao wamepanga maombi, yani maombi maneno mpaka, yani anaweka mpaka mavocabulary katika maombi. Hiyo haimaanishi kwamba hiyo prayer iko sawa. Unaweza kuwa na Vocabulary karibu na yote. But that is not about prayer. There are attitudes of our hearts that we must have when we pray. The attitude of your heart. Some attitudes we must have wakati tunaenda mbele za Mungu kuomba. Proverbs 28 verse 9.
Yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Aigeuzaye sikio lake asisikie sheria, sala yake ni nini?
Chukizo.
Unaona, how many times have we wasted our time in the presence of God because of disobedience? Kugeuza sikio kutosikia sheria ni kutotii sheria, kutotii vile Mungu anasema. Kwa sababu sala yako inakuwa chukizo. Hapa amesema abomination, tafsiri ya Kiingereza abomination, chukizo. So as we pray, are we obedient? You know, when we pray in the spirit, kuna instructions Mungu huachilia. Do this, do this, do this. When you are in the spirit, Mungu anakupeana instructions. Are you obedient? Are we obedient to the law the Lord is giving us? Are we obeying God? Wacha niwaambie kitu kimoja. Maombi kujibiwa ni kazi. For God to answer our prayers ni kazi. We must learn to be obedient to the Lord. That is number one. Psalms 109 verse 7. Write and read.
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Yes. Sala yake ni nani huyo mtu? Huyo mtu ambaye sala yake itadhaniwa kuwa dhambi ni nani? Hapo ameelezwa the wicked. So wickedness in our hearts is a hindrance. You may spend years, months, hours, days in the presence of God. Fast and pray. Do what we call Esther fast. Esther fast. Do it. But if there is wickedness in your heart, it's a waste of time. In fact, hapa anasema sala hiyo ya mtu aliye muovu. In fact, tafsiri ya Kiswahili inasema aliye muovu, sala yake ni dhambi. Sala yake ni dhambi. So, tunaombaje? Mioyo yetu iko vipi? If there is element of wickedness. Na unajua Mkristo anatamani tu kuambia utabarikiwa, utabarikiwa, Mungu anafungua njia, lakini hatutaki kuacha uovu. Na mchungaji, ukitaka kukosana na watu, waambie dhambi zako. Waambie uovu wako, wakemee. Lakini hapa na kukemea uovu lazima tuache, and we must choose to worship. We may be wasting a lot of time in doing so many things. Hapa hakuna mtu, to be real, hakuna mtu ambaye hajui anachokifanya siri. Hakuna. Kama wewe ni mtu wa kuonjaonja, unajua. Kama wewe una madhabahu yako mengine unafanya, unajua. And then you expect God to work on you. How? How? You expect God to answer your prayer. How? Watakuja wengi sana watakao kuombea, lakini utawachosha kwa sababu of the wickedness in our hearts. It is an abomination before the Lord. Imagine Kuomba halafu Mungu aigeuze sala yako kama dhambi. Wapendwa, hakuna, unless this God I'm worshiping is not a God. Lakini hakuna jibu pasipokuwa choo. Hakuna. Hakuna. Siku hizi wasichana wadogo hawataki vijana, wanataka mababu. Hata si mababa, ni mababu. Wao wanaitwa masponsor. Wewe unafikiria kama mama ya watu aliyezalishwa na huyo mwanaume analia kwa ajili yako msichana, utapata jibu gani? Hebu put yourself in the shoe of that woman ambaye amefukuzwa nje kwa maisha yake because of you. What answer will you get from God? What answer? Another woman is crying somewhere. Her children are sleeping hungry because you have taken over that house. Everything now comes to you. Na Jumapili, wewe ni kiongozi wa praise and worship. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amenitendea, naimba amenitendea. Umetendewa kwa kuiba mabwana za watu. Hivyo ndivyo umetendewa. Sungoje wa kwako. Wickedness. Kazi ile ambayo uko nayo unafanya, unajua njia uliopitia si sawa. Umehusika na matendo maovu ndio ukawekwa pale kazini. Si sawa. Halafu Bwana Yesu asifiwe, nimemwona Bwana kazini kwangu ameniinua, na wewe unatembea na CEO. Wickedness. And if you want to know wickedness, usitafute wickedness outside the church. It is within the church. Immorality within the church. Wickedness. Corruption. Sasa tuna point fingers. Government figures. Corruption. Corruption. Kuna mtu amekuja kutoa hongo kwa mfuko yako kwa lazima. Ukishikwa na askari anakulazimisha kutoa. It is important for us to learn prayer, to learn the proper way to pray. We must have the proper view and attitude of our standing before God before even we start praying. How is your standing before the Lord? Umesimamaje? Huwezi kutoka huko msituni alafu unakuja tayari kwa madhabahu unaomba. Seriously? Hata hauna sense. Kuna some powers that are very strong you cannot touch. If God is a reality, witchcraft, devil worshiping is also a reality. And people devote themselves to worship. Sasa mimi na wewe kama Mkristo na tuliokubali kuishi katika maisha ya ulokole, anga zetu lazima tujiweke sawa before you start engaging into prayer. Moso kwa wale ambao wanasema ni intercessors, you have a responsibility daily to align your life na Mungu. Weka maisha yako kuwa straight. Weka maisha yako kuwa straight. Align, la sivyo vitarudi tu. Yaani ukachokore mahali utachapwa. Because you're not okay.
Huwezi gusa gusa ngome za watu hivi hivi, kwa sababu Mungu amekupatia kipawa. Huwezi chokora chokora tu za watu hivi hivi. Lazima ujialign wewe mwenyewe na Mungu. Kipindi kile nimekaa katika huduma na kukaa katika huduma hii ya uombezi, the Lord has taught me many things. Many things. Si rahisi, ni gharama, na inataka watu wa tayari kulipia gharama. We must have the right standing with God. When you come to God in prayer, we must be careful how you regard him in prayer. You regard him. Who is God to you? Who is God? Ndiposa Yesu akauliza wanafunzi, anasema, watu wanasema mimi ni nani na nyinyi mwasemaje kunihusu? So tunapokuja mbele za Mungu kuomba, sometimes we take God, I will take prayer as a means to an end. We take prayer as a means to an end, or we take God as a means to an end. We run to him wakati tumejaribu mbinu zote tumeshindwa. Sasa tunaona tukikimbilia kwa Mungu hapa tutafaulu. That attitude, Mungu akusaidie. God is not a means ya kile tunachokitafuta. These are what we call self-centered prayers. We are taking God as a means to what we want. But prayer must be focused on God rather than the self. Prayer must be focused on God, whether intercessory or petition. It must be centered and focused on God. Why am I saying this? Kwa sababu ni Mungu. It is God we seek in prayer. When we go, hata ukiombea mahitaji yako, it is God whom you are seeking. Wewe ukienda kwa mahitaji yako unaomba kwa sababu unatafuta Mungu. It is God whom you seek. It is his purpose. Our purpose or God's purpose must be our concern. Have you asked God to show you the purpose? So we are not seeking our own purpose, but we are seeking the purpose of God in every situation or when we go before him. That should be our concern. Hiyo ya kwamba unatafuta kujua makusudi ya Mungu, makusudi ya Mungu. Hawa wachawi wa kule mjini wana shida gani na Mungu ana nini katika haya? Unajua, through that battle some of us tunapandishwa hatua moja ya utukufu hadi hatua nyingine. Kwa hivyo juzi nilisema hapa hata maadui, na we agree hapa, we are not going to ask God to kill our enemies. So we agreed ya kwamba our enemies are not going to die. Na tukasema wataishi maisha marefu lakini watateseka. I think we were in agreement. Waishi lakini wafanye nini? Wateseke. Kwa sababu tunangoja ahadi ya Mungu ile aliyosema ninaandaa meza. Kwani Daudi alisema meza inaandaliwa machoni pa watesi. Watesi wakiondoka itaandaliwa wapi? Hii waishi. Na tulisema waishi, lakini Mungu aje aandae meza. Imagine machoni watakunjana sura wewe, wataharibu sura, lakini machoni pa watesi wetu Bwana ataandaa meza. Haleluya. Waishi Bwana. God's purpose must be our concern. Mungu anapoinuliwa hivyo, na tunasema hallowed be, anapopewa utukufu, anapopandishwa mahali pa juu, hilo ndilo liwe lengo la maombi yetu.
Ya kwamba katika kila ombi Mungu atainuliwa. Yaani watu wakamuone yeye ameinuliwa na amebaki kuwa Mungu, mimi ninapokuwa chini. The exaltation. That should be our aim when you go before the Lord in prayer. Yaani Mungu akainuliwe, ainuliwe juu sana zaidi ya vitu vyote. Kwa hivyo hapa hakuna extend my territories, hakuna kubind na hapa ni Mungu ainuliwe. Na unajua anainuliwa kwa sababu gani? Anainuliwa maana anapoyafanya yale, unapoyafanya yale yake, shetani atamrestrain. The forces of the enemy shall not have power against you, and therefore God will be exalted. That should be our aim. That should be our aim. And the Lord will be exalted. Finally, His glory must be our aspiration. His glory. His glory must be our aspiration in prayer. Yaani kila kitu baada ya kuomba hayo yote na Mungu amefanya hayo yote, utukufu uwe kwake. Ni nani yule Mkenya sema utukufu na heshima Bwana? Ni zako wewe. Kwa hivyo utukufu umrudie. Umrudie. Therefore, as I have come to the conclusion, ni kwamba our first thought in prayer should be nothing else but God. Nothing else but God. We should not approach God with a shopping list. The way you go into a supermarket with a list of items to buy. That is not the way we are supposed to approach God. With a shopping list of what we want. Prayer must be worship in itself. Nataka tukamwambie Bwana, teach me how to pray. Teach me how to pray. Teach me how to pray. And ask God for forgiveness. We have been too selfish in our prayers. We have not given God the glory. Hatujampa Mungu utukufu. Tunataka sana. Najua mama una shida. Na hata Mungu si mimi kujua, hata Mungu anajua una shida. Mungu anaona maumivu yako, anaona mashaka yako, anaona changamoto zote. Lakini unaweza ukazisahau na ukamwangalia yeye tu ukamwangalia. Yeye kwani unafikiri hapa tuko hapa hajui mashida yetu? Anajua. Na imagine the Bible says anajua hata kabla litamke. Yaani unalotaka kulitamka yeye tayari ashalijua. Kwa hivyo anayajua, anajua haya. If God would be our thought, our prayers will be effective. We have been too selfish in our prayers. We look at how big the mountain before us is, and we forget to focus on God. We focus much on the mountain. We focus much on the challenge. We focus much on what people are doing around us, and we fail to focus on the greatness of God. That mountain you pray against every day shall never be moved if our focus. Sometimes when we focus on our pain, we will not move as people. We can't move. When we focus on our enemies, we lose our focus on God. Nilikuja nikasema hapa, mchawi ana kazi gani ya kufanya? Si ni kuroga? Sasa asikuroge wewe kwa nini? Na alienda akachukua uchawi kwa sababu ya roge. Sio muache aroge tu. But focus on your God. Worship your God. Trust your God. Kuna hawa ambao wako katika Mungu, kuna hawa ambao wako katika shetani. Sasa wewe uliye katika Mungu usifanye kazi yako, na huyo ambaye katika shetani afanye kazi ya kwake. At the end of the day, God will take the lead. God will prevail. Let me tell you one secret. The enemy anaweza Fikiria anakutesa kwa sababu unasikia maumivu. Sasa wakiwa pale katika wanapeana report. Unajua these people meet and they give reports. They give reports. But that doesn't mean wameshinda. Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Our victory is assured. It is assured. So that small pain, that little pain you are going through should not separate you from the love of God. You are more than a conqueror. Teach us. Teach us. Asante Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa kusema nasi. Sema na moyo wangu, sema na moyo wa kila mmoja. Bwana, sasa tunapokuja mbele zako, tufundishe kuomba. Tunatamani sana Roho Mtakatifu aombe pamoja nasi, maana hatuwezi kuomba itupasavyo, lakini yeye Roho huomba kwa sauti na kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa tunapokuja mbele zako kuyafanya mahitaji yetu kujulikana kwako, teach us how to pray, Lord. We desire that you will be the center of our prayer, that you will be the focus of our prayer, that your glory will be our aspiration, that whatever we do in prayer, God, you will be at the center. Tusaidie Bwana, kwa sababu hatuwezi omba. Sasa endelea kutufundisha kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Karibu Roho wa Mungu, tunapokuja kwako kuomba, tunakukaribisha uombe pamoja nasi. Omba nasi e Bwana, omba nasi Roho Mtakatifu, omba nasi Mfalme. Tunakukaribisha, chukue nafasi yako, ujitukuze, maana yeye ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Mfalme tumeomba na kushukuru.
Nifundishe